Okay, habari yako?
Mi naitwa Shela Masudi. Salama kaka.
Ndiyo, unaweza ukajitambulisha.
Mi naitwa Shela Masudi Mshira kutoka Tanzania.
Ndiyo.
Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania. Babangu ni Msukuma, mama yangu, baba yake na mama yangu ndio mtu wa Tanga, ila bibi yangu mzaa mama Kigoma, bibi yangu mzaa baba yangu ni mtu wa Omani.
Ndiyo. Okay.
Mamangu alifariki ningali mdogo sana. Sikumuonaga mama yangu, amefariki ningali mdogo. Nimelelewa na bibi yangu.
Ndiyo.
Mama alituacha tukiwa wawili. Timiza miaka 9, bibi yangu Mungu akamchukua.
Pole sana.
Nikabaki najilea mimi na mdogo wangu. Hatukuwa na msaada wa aina yoyote. Mimi ndo nilikuwa namlea mdogo wangu, mimi sikusoma. Mdogo wangu ndo nikapambana, nikampeleka shule akawa anasoma mpaka ikafika kipindi nikakosa uwezo wa kumsomesha mdogo wangu. Sijawahi kushindwa kukutana na changamoto. Nilipambana, nikutana changamoto tofauti tofauti mpaka saa hizi nakutana na changamoto. Sijawahi kupata furaha katika maisha yangu wala katika moyo wangu. Nazidi kupata maumivu na mitihani. Nimepambana nikaja Omani.
Shela, Omani unaingia mwaka gani?
Omani mara ya kwanza nimeingia ilikuwa ni 2019. Ndio nimeingia Omani. Kipindi hicho rais wetu Pombe Magufuli alikuwa anakataa tusije Omani, alikuwa anafunga mipaka, tulikuwa tunaingilia South Africa.
Okay.
Ehe. Nikafanya kazi karibia miaka 4, ikabidi bosi wangu akanipa likizo, nikaja nyumbani. Nimekuja nyumbani, mume wangu akaniambia.
Ndiyo, unaweza ukajitambulisha.
Mi naitwa Shela Masudi Mshira kutoka Tanzania.
Ndiyo.
Nimezaliwa Tanzania, nimekulia Tanzania. Babangu ni Msukuma, mama yangu, baba yake na mama yangu ndio mtu wa Tanga, ila bibi yangu mzaa mama Kigoma, bibi yangu mzaa baba yangu ni mtu wa Omani.
Ndiyo. Okay.
Mamangu alifariki ningali mdogo sana. Sikumuonaga mama yangu, amefariki ningali mdogo. Nimelelewa na bibi yangu.
Ndiyo.
Mama alituacha tukiwa wawili. Timiza miaka 9, bibi yangu Mungu akamchukua.
Pole sana.
Nikabaki najilea mimi na mdogo wangu. Hatukuwa na msaada wa aina yoyote. Mimi ndo nilikuwa namlea mdogo wangu, mimi sikusoma. Mdogo wangu ndo nikapambana, nikampeleka shule akawa anasoma mpaka ikafika kipindi nikakosa uwezo wa kumsomesha mdogo wangu. Sijawahi kushindwa kukutana na changamoto. Nilipambana, nikutana changamoto tofauti tofauti mpaka saa hizi nakutana na changamoto. Sijawahi kupata furaha katika maisha yangu wala katika moyo wangu. Nazidi kupata maumivu na mitihani. Nimepambana nikaja Omani.
Shela, Omani unaingia mwaka gani?
Omani mara ya kwanza nimeingia ilikuwa ni 2019. Ndio nimeibiwa vitu vyangu vya muhimu, nimeibiwa pesa nilikuwa nimeshuka nazo kutoka South Africa, nikaibiwa na vitu vyangu vya kazi. Ikabidi niingie location, mambo ya kushuti. Nikakutana na kaka yangu akanambia, sister, vipi, mbona tulipotezana? Nikamwambia kaka, mimi nilipata matatizo. Akanambia unaweza kurudi Oman? Nikamwambia kakaangu naweza kurudi Oman. Kakaangu akawa ananitafutia utaratibu wa kurudi Oman, Mungu akamchukua.
2024 hapo Mungu amemchukua kaka yangu, ameshafanya kila kitu. Ikabidi mke wake niunganishe na kampuni nyingine, kuniunganisha na kampuni nyingine, ikabidi mimi nije Omani. Nimeingia Omani, mimi nikawambia nyumba za Beti Mama mimi nazijua, sitaki mnitafutie nyumba ya Beti Mama. Pakaja bosi wa kwanza, inatakiwa uende kufanya kazi. Nikamwambia Beti Mama sitaki.
Hizo nyumba za beti ndio zikoje?
Yaani ni nyumba za mabibi, yaani nyumba za mabibi zina shida.
Ah, okay.
Yaani mtoto ni bosi, yaani kila mtu akitoka huko, yaani utafanya kazi mpaka unataka kufa.
Yes, eh?
Omani siwezi kusuka Beti Mama, yaani kwa mabibi.
Ndio.
Wakanidanganya wakasema kwa Beti Mama umepata bosi mwingine amebooking. Nikaenda Muscat, nimeenda Muscat hiyo siku sikulala. Yaani panakuja kitu kinataka kuninyonga, kinanikaba, kinataka usiku kinitoe damu hiyo hiyo siku naingia.
Usiku. Hicho kitu kinafanana fananaje?
Nikaamka saa 6 usiku nilikuwa naangalia
Ulikuwa unakiona ama ulikuwa unakisikia tu?
kama shetani mrefu yuko uchi na makucha marefu wa kiume.
Du.
Katika hiyo nyumba nikavumilia mwezi mmoja, lakini ile tokeo likaendelea. Sasa ikabidi bosi wangu, ilikuwa ni Beti Mama, niwe naenda kutumika nyumba tano. Nimeingia Omani, mimi nikawambia nyumba za Beti Mama mimi nazijua, sitaki mnitafutie nyumba ya Beti Mama. Pakaja bosi wa kwanza, inatakiwa uende kufanya kazi. Nikamwambia Beti Mama sitaki.
Hizo nyumba za beti ndio zikoje?
Yaani ni nyumba za mabibi, yaani nyumba za mabibi zina shida.
Ah, okay.
Yaani mtoto ni bosi, yaani kila mtu akitoka huko, yaani utafanya kazi mpaka unataka kufa.
Yes, eh?
Omani siwezi kusuka Beti Mama, yaani kwa mabibi.
Ndio.
Wakanidanganya wakasema kwa Beti Mama umepata bosi mwingine amebooking. Nikaenda Muscat, nimeenda Muscat hiyo siku sikulala. Yaani panakuja kitu kinataka kuninyonga, kinanikaba, kinataka usiku kinitoe damu hiyo hiyo siku naingia.
Usiku. Hicho kitu kinafanana fananaje?
Nikaamka saa 6 usiku nilikuwa naangalia
Ulikuwa unakiona ama ulikuwa unakisikia tu?
kama shetani mrefu yuko uchi na makucha marefu wa kiume.
Du.
Katika hiyo nyumba nikavumilia mwezi mmoja, lakini ile tokeo likaendelea. Sasa ikabidi bosi wangu, ilikuwa ni Beti Mama, niwe naenda kutumika nyumba tano. Nikimaliza kazi kwa mama, niende kufanya kazi kwa mtoto wake, niende na nyumba za huku ni nyumba ghorofa mbili mbili, chini na juu.
Na hiyo ni kila siku.
Kila siku lazima ukimaliza kazi nyumbani kwa bosi wako, unaenda unakuja kuchukuliwa, unaenda kwa mtoto wake, unaenda kufanya usafi, unamaliza, unakuja kuchukuliwa, unaenda kwa mtoto wake mwingine, unafanya usafi, unamaliza. Ukimaliza nyumba zote tano, unarudia na tena nyumba zote tano ni chini na juu.
Na hizo nyumba zote kila nyumba inakulipa mshahara ama ni mshahara mmoja?
Ukimaliza mshahara huyo huyo, ilikuwa mi nimeambiwa 100, nikapewa mshahara 90. Nikasema mimi siwezi, na nikimaliza narudi nyumbani pale nimetoka kwa mama yao, narudi kupika chakula cha familia yote,
Okay.
kila mtu anakuja kuchukua chakula. Nikasema hapana, kwa hiyo mshahara ni na tena kingine, mimi sina furaha, silali, nahangaika, napata shida. Nikamwambia agent anaitwa Salumu, hakunisikiliza. Nikarudishwa ofisini. Nimerudishwa ofisini, nimeshatengenezewa bataka, nimepima vipimo, niko sawa, sina tatizo lolote. Haikutosha, wakanitafutia bosi mwingine, Haji mama, panakuja mtoto. Wakanambia sio Beti mama, sio kwa bibi. Nimeondoka kufanya kazi, nafika ni kwa bibi, nikamwambia nirudisheni ofisini. Agent ananipigia, ukirudia ofisini ufiko unalipa gharama za watu, uondoke nyumbani.
Unalipa gharama za nani sasa?
Eti nilipe gharama za yenyewe, wamenitoa Tanzania mpaka Oman na gharama za bosi ameshatoa pesa.
Lakini hapo umewafanyia kazi.
Nikamwambia hizo gharama ni hapo ndo nimeshapelekwa tena kwenye nyumba ya pili.
Okay.
Nyumba ya pili wakanipeleka hospitali, wakakutana niko mzima, sina shida yoyote, wakanitolea bataka kila kitu tena, nikaanza upya. Okay, nikafanya kazi, imefika nimefanya kazi ile nyumba nilikuwa natumikia watu 33.
Nyumba moja.
Mi ndo napika nyumba hii 33.
Hiyo nyumba shule. Wanalalaje humo ndani?
Wengine wanalala nje, ila wote wanakutania kwa mama. Wakimaliza kula wanaleta manguo yao, unafua, unapiga pasi, wanachukua nguo zao wanaondoka nazo.
Yeah.
Mi nikampigia agent nikamwambia, jamani, mimi mnataka kuniua au? Ndo kazi za Oman. Nikasema hapana, mi nimeshakuja Oman, mi sio mgeni. Okay. Nikasema hamna shida, nimepambana, nafanya kazi, nilikuwa sipumzike, napika, nikipika chapati kilo 5
Kilo 5.
napika, naamka saa 10 ya usiku, napika asubuhi, mchana, usiku, sipumziki. Nikipumzika maneno, nikimaliza kupika naingia kupiga pasi, nguo za watu 33. Sikuchoka. Ikafika kipindi sasa, baba mwenye nyumba akawa ananitongoza mi nikiwa jikoni ile saa 10 nimeamka, baba naamka na nikutana jikoni, mke wake bado amelala. Mi nashtukia mtu ananishika kiuno, ananipiga kwenye matako. Nikamwambia mimi sitaki, sitaki, mi nimekuja kufanya kazi, sijaja kushikwashikwa.
Haogopi hata kwamba mke wake anaweza akamkuta.
Walikuwa hawaogopi, hawaogopi wa mzee. Ikabidi niwaambie ofisi, nikamwambia agent Salumu. Agent akanambia bwana, achana nayo, wewe fanya kazi. Nikamwambia jamani, nyie mbona mnaniletea matatizo? Mimi nimeshawaambia nyumba za mabibi nazijua zina matatizo. Hawakutaka kunielewa. Nimepambana, nimepambana, ikafika kipindi sasa ule mzee anataka kunibaka. Inafika kipindi ananipiga bila sababu. Nikamwambia mzee, mi sitaki kwa sababu nitakupiga, nitakuja kwenda jela.
Uonekane wewe ndio mbaya.
Naomba ni mnirudishe ofisi. Ehe, nionekane mi mbaya niende jela. Nikashida, mtoto wake mkubwa akaja, nikamwambia jamani, huyu mzee ananipiga bila sababu, nimemkosea nini? Kazi zangu mi nafanya, shida ni nini? Oh, sio mtu mzuri, kwa sababu nimeshamkataa, sitaki, sitaka kae hapa, aondoke. Nikamwambia hamna shida, kama mnataka niondoke, nikatieni tiketi. Nimeshatumika karibia miezi 5, naenda 6.
Na hiyo miezi 5 yote ulikuwa unapewa mshahara ama ulikuwa upewi mshahara?
Mshahara nilikuwa napewa, mshahara nilikuwa napewa kwa sababu watoto wangu niliwaacha kwenye kituo cha watoto yatima na kuwa na wasapoti watoto wangu.
Na ulikuwa unapewa shilingi ngapi?
Nilikuwa napewa mshahara 100 katika watu 33.
Okay. Ndio.
Nilikuwa napewa mshahara 100
100 ni shilingi ngapi ya Tanzania?
pale 100. Kipindi hicho chenji haijashuka, ilikuwa kama 700,000, 680,000 na 80,000 hivyo, lakini hivi chenji imeshuka sana, inaweza kuwa kama 650,000 au 630,000 hivyo. Chenji imeshuka sana.
Okay.
Nibaka nikampiga. Sasa hawakujua kama nimempiga, kaficha. Ndo akasema simtaka ondoke. Nikawa nimerudishwa ofisini, kurudishwa ofisini, ofisi mimi nikawahadisia, nikamwambia huyu baba ananikutana jikoni, anapandisha nguo, ananionyesha mdude wake, ananishika kiuno, mimi nakataa. Ndio maana ameniambia nirudi ofisini na kwa
Anakuonesha mdudu yake ni kwamba alikuwa havai chupi ama anakuwa tu na nini?
hawavaagi chupi, wanavaa vikoi kwa ndani.
Ala.
Akikaa hivi kama mke wake hajaja, anapandisha nguo na kuonesha mdude wake, ananiambia unaona, najisikia
Na huo mdude wake ukoje ukoje?
Be?
Alivyokuonesha huo mdude ili wewe ufanyeje?
Yaani ananiambia najisikia vibaya na nipenda, nina shepu nzuri.
Anaambia niko mzuri, nina shape, mke wake hana shape, hawezi kazi. Nikamwambia wewe si uende ukaoe mke mwingine, mimi nimekuja kufanya kazi sitaki. Akasema kama hutaki na hautakaa hapa, hauwezi ukafanya kazi hapa, natakiwa uondoke.
Na hujawahi kufanya kitu chochote, hujawahi kufanya kitu chochote ambacho kitamvutia huyo mwanaume.
Nikamwambia naondoke na mimi sijamaliza.
Mavazi yako yalikuwa ni ya kujistiri na kila kitu.
Mimi najistiri, sijawahi kuvaa nguo nani ya kubana. Tena nikikuonesha nguo zangu ni mimbwanga. Najistiri sana.
Ndio.
Najistiri, nguo zangu ni kubwa. Nguo zangu ni kubwa sana sana.
Okay.
Na tena nikiondoka lazima niwe na nani ya juu.
Mm.
Kwa sababu najijua mimi nina shape.
Ah, we pia una shape.
Mimi nina shape sana.
Okay, tuendelee.
Okay, no mushkil. No mushkil. Umeshaona.
Mm.
Ikabidi nikamwambia mimi siwezi, kwa sababu anajua mimi ni Muislamu, najistiri, navaa nguo za kujistiri.
Ndio.
Na jinsi nanenepa, ikawa ananitafutia nguo kubwa, ananishoneshea. Namshukuru Mungu alikuwa ananiletea. Huyo mama yangu alikuwa na roho nzuri, mwanamke alikuwa ni mtu mzuri.
Mm. Chukua.
Walivichukua vyote, walibaki navyo.
Kwa hiyo ina maana walikuwazima.
Yaani vitu nilibaki navyo ni kama perfume, cheni na cheni, lakini vyenye kubakia vyote walibaki navyo.
Mm. Sasa hiyo ni nyumba ngapi unahama hapo?
Nyumba ya pili.
Okay.
Nyumba ya pili nimepimwa nikawa sina tatizo ya aina yoyote, nikarudishwa ofisini. Nikamwambia ofisi ikampa mfanyakazi mwingine tena Mtanzania hapo hapo naona. Nikamwambia jamani, huyu mtu anafanya ushenzi, bado mnamuongeza mfanyakazi tena?
Mm.
Na si kama ule mfanyakazi yupo kwa ile nyumba ameshaondoka, kwa sababu pia wananipa taarifa, nalalamika kwenye magurupe.
Mm.
Umeshaona,
Labda nikuulize Shela kabla tujaendelea. Mnapoendaga kupimwa ni magonjwa gani wanapima?
wanapima kuhusu moyo, kuhusu figo, ukimwi.
Okay. Mm. Okay, mpaka ukimwi wanapima.
Umeshaona yale magonjwa mpaka ukimwi, mimba,
Okay, ni sheria zao kwamba lazima upimwe kwanza ndio uende ukafanye kazi.
mpaka mimba, kila kitu.
Okay.
Yaani sheria, huwezi ukapata bataka bila kupimwa,
Na ikigundulika una ukimwi?
unarudishwa.
Okay. Tuendelee.
Kutana una magonjwa makubwa makubwa, unarudishwa. Wakakutana mimi niko mzima, nikaenda kutolewa tena bataka ya pili, wana change, yaani ni ile ile lakini wanabadilisha majina. Wakarenew bataka ya pili, nikaanza upya. Nimefanya kazi ndio ikakutia hiyo mitihani, ikabidi sasa nimesharudishwa ofisini, wakanipeleka sasa. Hii mara ya tatu sikuambiwa chochote, nilichukuliwa na mwenye kampuni akanipeleka kwake. Usiku naona mtu ananipigia simu, jiandae unaenda. Ilikuwa ni Idi kubwa, ilikuwa ni Idi kubwa, jiandae unaondoka, kuna bosi yuko hapo nje, nenda ukafanye kazi. Hawakuambia chochote.
Mm.
Nikaondoka, nikamwambia inakuwaje mnanichukua kama mzoga, hamjaniambia ni shilingi ngapi, nafanya kazi gani?
Ndio.
Wewe utajulia huko huko. Nikaenda kutupwa huko tena, nikarudi za huko huko Lusaka.
Okay.
Familia 45.
Familia 45.
Ile familia pale nyumbani 45 familia,
Mfanyakazi mmoja tu.
mfanyakazi huyu mmoja,
Na mshahara?
mshahara 100.
Kuna mtu ametoa oni hapo, huyo agent tumwanike. Uko tayari kumwanika? Anaitwa nani?
Huyo agent anaitwa Salumu.
Salome.
Salumu agent wangu mwenyewe ananisimamia hapa Oman.
Anaitwa Salum. Okay.
Salumu.
Jina lake la pili?
Sijui jina lake lingine, ila nasikia wanamuita Salumi na anajificha, hamna mwenyewe anamuonaga.
Kwa nini anajificha? Ana majanga mengi.
Anajificha na ukienda ukifika Oman airport panakuja kukuchukua ni mtu mwingine, so yeye.
Sio yeye.
Ukipata matatizo, kwa sababu hiyo ofisi ni ya mwananchi, ukipata matatizo ndo anampigia simu yeye,
Okay, tuendelee.
hawampigii simu. Ikabidi ila namba yake mimi ninayo, alinibloki. Ile nyumba, familia wanakaa tofauti tofauti, lakini kwa ile nyumba wapo watu wa kutosha. Nikawa napika chakula, napika chakula nikamaliza, yani nafika kipindi sasa cha tende, nikaambiwa oh, inatakiwa utakuwa unapika usiku na mchana, na ikifika mchana, ifika mchana umeshamaliza kupika, kwa sababu magari yanakuja ya tende, magari ya tende yanakuja pale, naanza kuchukua matende, napandisha ghorofa ya tatu, najitwisha kichwani, nashusha kwenye gari, napandisha ghorofa ya tatu, zile tende nachambua moja moja, naanika mimi mwenyewe.
Mwenyewe.